Nafurahia uwepo wako, nakili nakupenda sana. Sehemu ya kwanza. Usiku wa saa 3 Albert alikuwa yupo nyumbani kwa mchepuko wake Flora, akiwa amelala kitandani anafanyiwa masaji ya mwili na Flora. Akiwa anaendelea kupata raha ya kukandwa kandwa mwili, simu yake ikaanza kuita. Mpigaji alikuwa ni Gile mke wake. Albert akamwambia Flora, "Gile ananipigia hapa. Naomba usiongee." Alisema Albert na kupokea simu. "Halo mke wangu." Aliongea Albert kwa sauti ya utulivu. "Naomba niambie upo wapi mpaka muda huu hujarudi nyumbani?" Aliongea Gile kwa hasira. "Mke wangu, mimi nipo njiani narudi. Utajua mwenyewe hata ukiamua kulala huko huko." Aliongea Gile kwa hasira na kukata simu. Albert akamgeukia Flora na kumwambia, "Acha niende Flora, maana Gile kashaanza kufokafoka hapa." Aliongea Albert huku anainuka pale kitandani. "Lakini si usubiri nimalizie kukufanyia masaji jamani." "Hapana, acha niende. Nitakuja kesho asubuhi kukuona." "Yaani hiyo ndo shida yako, unamwogopa sana mkeo." Aliongea Flora huku akiwa kanuna. Albert akamwangalia Flora na kutabasamu kidogo, alafu akamwambia, sio kwamba namuogopa, ila ni vile tu sitaki kugombana naye. "Muongo, unamuogopa. Kauli yake kwako ni amri." "Sio hivyo malaika wangu, sina kawaida kumwogopa binadamu, ila nina kawaida kumheshimu mtu." Aliongea Albert na kuchukua funguo yake ya gari baada ya kumaliza kuvaa nguo zake. Albert baada ya kufika mlangoni, Albert aliongea Albert na kuchukua funguo yake ya gari baada ya kumaliza kuvaa nguo zake. Akaanza kuondoka kuuendea mlango wa kutoka sebleni. Flora akawa yupo anamwangalia tu. Albert baada ya kufika mlangoni akasimama na kumwangalia Flora alafu akamwambia, "Jamani, ndio hutaki hata kunisindikiza?" Aliongea Albert huku anatabasamu na kumwangalia Flora. Flora hakujibu kitu wala hakuinuka kumsindikiza mwanaume wake. Alibaki akiwa amenuna tu. Albert akafungua mlango na kutoka sebleni. Akaipita seble na kwenda kufungua mlango mkubwa wa kutoka nje. Akatoka nje na kwenda kupanda gari yake na safari ikaanza kuelekea nyumbani kwake. Baada ya Albert kuondoka, Flora akawa anajisemea mwenyewe, huyo Gile anajifanya ana wivu na mumewe, wakati hata kumpa furaha mumewe hawezi, mpaka mume anakuja kutafuta furaha kwa wanawake wengine, alafu anajifanya anamuonea wivu mume wake, wakati mimi namsaidia kumhudumia mumewe. Albert akafika nyumbani kwake na kupokelewa na maneno ya mke wake. "Ah, mimi najua unalala huko huko leo." "Amna mke wangu, unajua leo nilikuwa na kazi nyingi sana." "Kazi nyingi ndio usahau kurudi nyumbani? Hizo kazi nyingi ni kazi za namna gani?" Alikuwa anaongea Gile huku sura yake ikiwa haina mzaha hata kidogo. Albert akaenda chumbani kwake kubadilisha nguo, alafu akarudi sebleni kwa ajili ya kula. Alikuwa kashiba, kwani alikuwa kashakula kwa Flora, ila ilimbidi ale ili mkewe asianze tena kuongea ongea. Asubuhi kulikucha, Albert baada ya kuamka akaenda kufanya mazoezi ya viungo, huku Gile naye akaamka na kwenda kwenye chumba cha mabinti zake wa kazi. Huko akaanza kuamsha kwa fujo sana. "Nyewe wasichana msiojielewa, bado mmelala tu mpaka asubuhi hii. Mnategemea kumwandalia chai mume wangu saa ngapi? Sinawauliza nyie. Mmekaa kama mizigo tu hapa. Hebu amkeni huko. Mimi napata hasira na mijitu usiojielewa mimi." Hawa mabinti wa kazi Siwema na Jacqueline waliamka na kutoka nje. Gile naye akaenda kwenye chumba cha houseboy kumwamsha. "Na wewe huko jitu zima ovyo, naomba uamke sasa hivi. Uende kumwoshea gari Albert atakayoenda nayo kazini leo. Umenisikia wewe?" "Nimekusikia madam." "Haya sasa endelea kukaa huko huko ndani. Alafu uchelewe kwenda kuiosha ile gari." Sasa Gile akiwa anaongea kwa sauti kubwa sana mpaka sasa Gile alikuwa anaongea kwa sauti kubwa sana mpaka Albert alikuwa anamsikia akiwa nje. Alimaliza kufanya mazoezi yake Albert na kurudi chumbani kwake. Huko akamkuta mkewe akiwa tayari ameshaoga, yupo kwenye dressing table yake anajiremba. "Za asubuhi mke wangu." "Salama," aliitikia Gile huku ipo bize na kujiremba. "Sasa umeanza kuoga huku bado hujafanya usafi wa chumbani? Kwa nini usingefanya usafi kwanza chumbani alafu ndio ukaoge?" "Kelele! Kwani wewe ndio unaifanya usafi humu ndani kila siku? Unaenda kazini na ukirudi unakuta chumba kipo safi. Jiandae uende kazini, haya mengine hayakuhusu. Mwanaume mzima ovyo." Aliongea Gile kwa hasira huku akiwa kaacha kujiremba. Albert hakuzungumza tena, akaenda bafuni kuoga. Albert alikuwa ni mtaratibu sana, alikuwa anapenda sana amani. Havutiwi na hizi mambo za kufokewa fokea. Havutiwi na hizi mambo za kufokeana fokeana. "Ehe, huyo naye kashaanza kumfokea mumewe," aliongea Siwema. "Yaani kwanza huyu mwanaume kazi anayo, kila siku kufokewa kama mtoto mdogo," aliongea Jacqueline. "Watu kama hawa wanakujaga kuachwa vibaya hawa, hata hawaamini kama wameachwa na wanajionaga hawanaga makosa. Yaani akisha achwa anaona kama kaonewa.
Kwanza mimi namuombea kaka Albert apate mwanamke mwingine na huyu amwache kwanza. Maana ni kero sana kuishi na mwanamke kama huyu. Hata hivyo Albert hajaamua tu kumwacha, ila akiamua kumwacha anapata mwanamke mwingine chap sana, kwa sababu kwanza kaka Albert ni handsome boy, alafu ana pesa. Sasa atawezaje kukosa mwanamke mwingine? Basi ndo amwache huyo chagubu wake, labda bado anampenda. Kuna wanawake hata hawafai kupendwa. Mwanamke wa kwanza ni Gile jamani. Huyu mwanamke hapana, hafai kupendwa hata kidogo. Wasichana wa kazi walikuwa wanamjadili Gile na mume wake baada ya kusikia kelele za Gile akiwa anafokea mume wake. Hossein houseboy naye aliweza kusikia kelele za Gile akiwa anamfokea mume wake. Muda huo Hossein alikuwa yupo na mlinzi wa getini wanapiga stori huku anaendelea kuosha gari. Baada ya kusikia zile kelele, nao wakaanza kusema, I say, huyu jamaa ana moyo sana kuishi na mwanamke kama huyu. Laiti ningekuwa mimi basi ingekuwa historia tayari, maana ningemwacha kitambo sana, aliongea Hossein. Mlinzi naye akasema, tena jamaa ana pesa sana. Nashangaa tena jamaa ana pesa sana. Nashangaa na mimi anaacha kutafuta mwanamke ambaye yupo cool, anahangaika na mwanamke kama huyu mwenye kelele kama kasuku. Huku chumbani Albert alitoka kuoga akamkuta mkewe amekaa kitandani anachezea simu yake. Albert akajifuta maji akaenda kabatini akachukua nguo zake na kwenda kazi. Akachukua nguo zake za kuendea kazini, akaenda kwenye meza kupigia pasi. Akaanza kupiga pasi nguo zake huku anamwambia mkewe anashindwa hata kumpigia pasi nguo zake kazini. Anashindwa hata kumpigia pasi nguo zake za kazini. Gile akajifanya kama hajasikia alichokuwa anakiongea mumewe. Yeye akawa yupo bize na kuchezea simu yake. Mara kwa mara Gile, nakwambia uniandalie nguo za kuvaa kazini usiku, kwa sababu mimi asubuhi nakuwa na mambo mengi sana. Hivyo ukiniandalia nguo usiku ukizipiga pasi, ina maana mimi asubuhi nikishaoga ni kuvaa tu na kuondoka. Mimi sio mfanyakazi wako. Umenisikia wewe? Sasa kama hutaki kuniandalia nguo za kazini mumeo, unaamka asubuhi asubuhi ili iweje? Maana sio kuniandalia nguo za kuvaa kazini, sio kuniandalia chai, sio kuniandalia chochote kile. Sasa unaamka asubuhi asubuhi kwa kazi gani? Si bora ulale zako tu uje kuamka saa 6 mchana huko. Unafikiri nisipoamka asubuhi asubuhi na kuwaambia hao wafanyakazi wako wakuandalie chai, unafikiri utaondoka ukiwa ushakunywa chai? Gari yako itakuwa ishaoshwa? Hivi hujui kama umetawaliwa na wafanyakazi wazembe kama kitu gani? Albert akashusha pumzi na kusema, lakini kila siku huaga nakwambia nahitaji wewe mke wangu ndio uhusike katika kuniandalia vitu vyangu vyote vinavyonihusu mimi. Asubuhi uniandalie wewe kifungua kinywa, uniandalie wewe nguo zangu za kuendea kazini, na chumbani kwetu ufanye usafi wewe, na nguo zangu ufue wewe, na chakula cha usiku ambacho nitakula mimi ukiandae wewe. Labda kuosha gari tu ndio aoshe Huseni, lakini vingine vyote vinavyonihusu mimi nahitaji ufanye wewe. Gile akacheka kidogo na kusema huku kabana pua zake.
Kuniandalia nguo za kuvaa uniandalie wewe, kuniandalia kifungua kinywa uniandalie wewe, kufua nguo zangu unifulie wewe, chumbani kwetu ufanye usafi wewe, kunipikia chakula cha usiku unipikie wewe.
Haya, hawa wafanyakazi wako uliowajaza humu ndani wanafanya kazi gani? Aliuliza Gile huku anamwangalia mumewe kwa kumshusha na kumpandisha. Kuna kazi nyingi sana za kufanya hao. Kazi zipi za kufanya hao watu? Ina maana huzijui? Ndio sizijui. Maana kama kazi zote hizo nizifanye mimi mwenyewe, kuna haja gani ya kuajiri wafanyakazi wa ndani? Haja ipo kwa sababu wewe huwezi kufanya kazi zote za nyumba hii. Kuna kazi gani za kunishinda mimi humu ndani? Aliuliza Gile. Sasa kama kufanya usafi chumbani kwako tu kuna kushinda, utaweza kufanya usafi wa nyumba nzima? Utaweza kusimamia kila kitu nyumbani kwako na nyumba ikawa safi muda wote? Aliuliza Albert. Bana usinichoshe mimi. Wafanyakazi wa hapa nyumbani watafanya kazi zote za nyumba hii. Watafanya usafi chumbani kwetu, watafua nguo zetu na watakupikia chakula, na kama hutaki wakufanyie hizo kazi, basi utafanya mwenyewe. Albert akanyamaza kimya tu, akavaa nguo zake na kubeba begi lake la laptop na kutoka nje. Gile akamfuata nyuma huku anamwambia, ndio umekasirika? Hutaki hata nikusindikize? Albert hakujibu kitu. Alikuwa yupo kimya tu, akaenda meza ya chakula, akakuta chai imeshaandaliwa na wakina Siwema. Akakaa kwenye kiti na kuanza kupakua chakula. Gile akataka kumsaidia kupakua chakula, ila Albert akakataa na kumwambia atapakua mwenyewe, yeye awe na amani tu. Gile akaanza kuongea kwa kufoka. Ina maana umeninunia au?
Alimuuliza Albert huku anamwangalia usoni. Albert hakujibu kitu, akawa anakula chakula. Gile akacheka kidogo kwa dharau, alafu akasema, unajishusha hadhi kama mwanaume, unajishusha hadhi kama mwanaume kwa kununanuna bila sababu za msingi. Albert bado alikuwa yupo kimya, anaendelea kula chakula chake. Gile akasema, nakuona sana we mwanaume, sasa hivi unachelewa sana kurudi nyumbani. Ila hayo yote huyaoni, unafanya kazi ya kuniona mimi tu ni mkosaji kila siku. Sasa basi, kuanzia sasa hivi nakupa muda wa kurudi nyumbani. Mpaka saa 2 usiku nataka uwe tayari ushafika nyumbani. Ole wako ifike saa 4 usiku bado uko huko nje. Eti kisingizio kazi zinanibana. Kwa kazi gani zinazokubana wewe? Wakati ni ajira uliojiajiri mwenyewe. Gile, naomba niache nile basi kwanza. Aliongea Albert, nimekushika mdomo kwamba unashindwa kuingiza matonge mdomoni au nimekushika kolomelo unashindwa kumeza chakula? Albert akashusha pumzi na kuacha kula, akainuka ili aondoke zake. Kwa hiyo umesusa kula. Yaani sasa hivi nimetoka kukusema kuwa mwanaume hapendezi kununa nuna hovyo. Alafu sasa hivi tena tayari umeshanuna. Nitakulaje chakula huku upo pembeni yangu unafanya kazi ya kunipa maneno ya karaha? Aha, kwa hiyo kukukumbusha kuwahi kurudi nyumbani ni maneno ya karaha kumbe. Albert hakujibu kitu, akabeba begi lake na kuanza kuondoka zake. Gile akainuka na kwenda kumvuta begi kwa hasira sana na kumwambia, kwa hiyo sasa hivi unanidharau eh? Nikiongea unanyamaza kimya, alafu unaondoka zako. Unataka niseme nini kwani? Aliuliza Albert huku anajisikia hasira sana ndani yake. Nataka wahi kurudi nyumbani. Sawa, nitawahi. Hii ni sehemu ya kwanza.